Umechezwa mchezo wa kirafiki wekundu wa Msimbazi Simba akiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Nazungumzia uwanja wa Simba Mo Arena ambako amekipiga pale katika mchezo wa kirafiki wa kwanza kabisa asubuhi ya leo, ikiwa ni kujiandaa pia na Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inarejea pale June 13. Mara baada ya hapo ni kwamba ikisha rejea Simba atacheza June 14 dhidi yao na Ruvu Shooting, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa timu zote mbili, upande wa Ruvu Shooting na upande wa Simba Sports Club. Unataka kufahamu matokeo hayo, nani kafunga, lakini pia imekuwa kuaje, mchezo umeendaje? Yote yako hapa kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati na hii nakuletea moja kwa moja straight forward kutoka hapa Simba Mo Arena, matokeo halisi ya kile kilichotokea, hali ya mchezo, mchezo ulikuwaje, na asubuhi ya leo mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp kuibuka na ushindi. Simba wameibuka na ushindi wa mabao 4-2. Magoli yote yamewekwa kambani na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye anamzungumzia Deogratias Kanda, Gerson Fraga, lakini pia Tairo Santos pamoja na Meddie Kagere ambao ndo wameingia kambani katika magoli hayo manne yaliyofungwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo yamefanywa na mchezo umechezwa vizuri zaidi pale katika uwanja wao wa nyumbani. Magoli kwa upande wa Transit Camp yamefungwa na Hamadi Habib ambaye amefunga dakika 45 na Nisile Simba ambaye amefunga dakika 64. Upande wa Simba dakika ya 3 Deogratias Kanda ndiye alianza kufungua karamu hiyo ya magoli, lakini dakika 15 Brazil Gerson Fraga akaweka kambani. Dakika 17, dakika mbili baadaye Brazil mwingine Tairo Santos akaweka kambani. Dakika 46 Meddie Kagere MK14 akaweka kambani. Baadaye tena kutakuwa na mchezo mwingine jioni ya leo saa 10 za jioni katika uwanja huo huo wa Simba Mo Arena ambako utapigwa mchezo dhidi ya KMC ambao Simba watakuwa nyumbani kwao ama kwenye uwanja wao nyumbani katika mchezo wa kirafiki mwingine. Na ikumbukwe KMC hao hao waliweza kuwafunga Young Africans katika mchezo uliochezwa uliopigwa pale katika dimba la Uhuru. Baada ya hapo Young Africans walipigwa goli 3-0 na Simba wanaingia katika pambano hili wakiwa wanafahamu fika kwamba wanaenda kukutana na timu ya aina gani, licha ya kwamba ni mchezo wa kirafiki, lakini watakuwa na kazi ya aina yake kuona namna gani ya kuweza kupambana na kukutana na KMC ambayo imetoka kupata matokeo mbele ya Young Africans, lakini watakuwa na kazi ya ziada pia kuweza kujipima na kuweza kupima nguvu kuona namna gani ambavyo watacheza katika mchezo huo. Mtazamo wako ni upi? Unaweza ukanieleza pia hapa. Baada ya hapo nikayasoma. Wamecheza na Transit Camp, umeona wameweza kupata ushindi wa goli 4-2 na watakuwa na mchezo wa KMC leo leo, na atakuletea matangazo hayo moja kwa moja kupitia hapa. Pia unaweza ukazungumze nasi moja kwa moja na ukayatazama hapa. Lakini mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC tutazame kidogo ili kujikumbusha kwamba Simba anakutana na timu ya aina gani. Kuna mchezaji anaitwa Sadala Abdallah Lipangile aliweza kuonyesha kiwango kizuri, man on the position, ball on the way and well taking to the net. Maana halisi ya mwindaji, alijaza vyema nafasi zilizoachwa wazi na beki wa Young Africans Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Inawezekana akawa ni anahitaji viungo bora nchini. Isiishie hapo, mpeni wa admin kabisa akicheza kama wide midfielder, ni raha kumtazama akisimama kama central midfielder, ni burudani kumtazama Hetmet stands. Lakini kulikuwa kuna mchezo aina yake, kwa kwamba ukiangalia Young Africans walivyocheza na walivyocheza KMC, KMC walikuwa kwenye kiwango cha juu zaidi, lakini kwa kutazama mchezo wa Simba dhidi yao na walivyocheza dhidi yao na timu ya Transit Camp, utaona kwa kiasi gani Simba alikuwa amerelax kama anafanya mazoezi, na utaona kwa kiasi gani walikuwa wanaachiana nafasi na walibadilishana kwa kiasi kikubwa kwa wale waliopata nafasi ya kucheza katika mchezo huo, na matokeo ndo hayo ambayo yameweza kupatikana, na kwa kiasi kikubwa kila mmoja alikuwa na jicho la aina yake kutazama nini ambacho kingeweza kutokea, lakini matokeo waliweza kuyapata ndo hayo ambayo nimekujuza moja kwa moja kwa kiasi kikubwa, lakini pia nikikufahamisha kuweza kujua hali halisi ya kile kilichoendelea. Nayasoma maoni hapa ya baadhi ya mashabiki. Wengi wanalalamika kwamba hawakutoa taarifa kuhusu kwa mchezo huo.
Mwingine anaitwa Keresesa anasema bado haitoshi, kazeni mwendo, nasikia KMC aliwafunga hao Transit goli 5. Huyu mwingine anaitwa Solehe Kampruti anasema good match end up but we must improve our defense. Justin Salis anasema vizuri na shauri next muwe mna update kama siku zote matokeo ya mechi ikiwa inaendelea, substitution and like mind, mtatuia kupata habari za chama letu, please naomba mfanye hilo kazi. Huyu anaitwa Bakuna Mpompi anasema beta. Unajua mchezo huu alikuwa hajatoa taarifa kwamba utachezwa. Carlos Masawe anasema mmeruhusu magoli mengi, sawa, tibuni hilo tatizo kabla ya mechi ya jioni. Huyu mwingine anaitwa Manson John anasema hiyo mechi ya jioni itakuwa live, itakuletea moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV utaifahamu. Lakini Libururu Sula anasema mnyama Simba hatupoi hadi ubingwa. Mwingine anaitwa Santley Cleve anasema ila mmekuwa vizuri sana, picha nzuri, asante. Huyu mwingine anaitwa Jano anasema leo tunacheza tena na KMC. Yes, jioni kutakuwa na mchezo huo. Joseph Martin anasema kuleni TZSA mmefanya kitu kizuri. Nurat Mata anasema ila na tunyima uondo, kwa nini amuoneshi Azam, tuone na sisi uambali jamani. Huyu mwingine anaitwa Igugu anasema hatuwezi kuomba mechi ya kirafiki na timu yoyote ya La Liga. Huyu mwingine anaitwa Iwanya anasema wenye matokeo ya jana KMC wanipe bana. Matokeo ya jana KMC kashinda 3-0 dhidi yake na Young Africans. Huyu mwingine anaitwa Ali Salim anasema bora hata maana kila mtu anayo matokeo yake. Abdul Sama Wenge anasema nguvu moja. Huyu mwingine anaitwa Kidume OG anasema tunataka clean sheet. Mambo ambayo anataka mashabiki ya Mudi. Johari anasema viva mnyama, tupie kikosi kilichowakilisha tafadhali. Lakini pia Janu anasema leo tunacheza tena na KMC. Kocha aangalie namna. Ahmad anasema Simba, je, mechi ya KMC itaonyeshwa na chaneli gani? Atuonyeshe sisi mikoani, tunataka tufurahi burudani, tuambie kama itakuwa mbwasha, tusonge mbele na runinga yetu. Abdallah Duchi anasema bado defense ina changamoto kubwa, hebu oneni hilo. Huyu anaitwa Leonard Dongo anasema naomba kikosi kilichoanza wadau uongo wa Simba tunakiwasha. Lakini umeona waliofunga? Hilo nimeshakujuza kuhusiana na waliofunga: Deogratias Kanda, Gerson Fraga, Tairo Santos, lakini Meddie Kagere PMK 14 amehusika kwenye kufunga mabao hayo ambayo ni dakika ya 3, 15, 17 na 46, lakini magoli yao amefunga dakika 45 na 64 ya mchezo. Una kipi tena cha kuniambia hapa kuhusiana na hili? Lakini uko tayari kuweza kufuatilia mchezo dhidi yao na KMC ambako imepigwa picha moja za hatari zaidi ambazo zimepigwa na Rabi Hume wa Simba Sports Club, na unaweza ukashindwa kuelewa pia namba moja ni nani kati ya yule Kadorito wa Azam pamoja na huyu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukaniambia kwa ulivyotazama picha zao wanazozipiga, unaweza ukaniambia kwa kiasi kikubwa kwako ikoje. Baada ya hapo tukaenda sambamba kuendana na kile ambacho utakuwa umekiona kama ambavyo nimeona mimi. Yote kwa yote, endelea kutufuatilia kupitia hapa Dream Online TV, utapata mengi ambayo yanachukua nafasi, lakini yale ambayo tutakuwa tumefanikiwa kuweza kuyapata kwa kiasi kikubwa na matokeo ya michezo mingine mbalimbali ikiwemo mchezo utakaochezwa dhidi ya KMC, Simba na KMC, takujuza moja kwa moja. Pia Simba imeshinda mabao 4 dhidi ya Transit Camp katika mechi ya kirafiki iliyopigwa kwenye uwanja wa Bunju pale Simba Mo Arena. Mabao ya Simba nimekueleza yalivyowekwa kambani na mengine mbalimbali utaendelea kuyafahamu moja kwa moja kwa kiasi kikubwa na hali halisi ya kile kinachoendelea kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali, na najua upo tayari pia kwenda kujua mchezo utachezwa na wachezaji gani pia wataanza katika mchezo huo. Moja kwa moja tufuatilie, utaendelea kufahamu kwa kiasi kikubwa na matokeo mengine utaendelea kuyapata kupitia hapa Dream Online TV.
Football.
Training.
Okay. No, this week we went into another component of football. The first 4 days were endurance, stamina. From this week we went into a higher intensity. We had some 11 against 11 between ourselves yesterday morning. Today was recovery. It was an easy, easy session. And tomorrow, Friday and Saturday, the intention will even go higher up to throw back on Sunday. We also integrate the tactical part in the training sessions because the first 4 days was only Or the focus was more on the physical. Now it's a mix between high intensity and tactical things on training. You can see that two guys are training individual because they came a little bit later than the rest, so they have to catch up. From tomorrow, the two guys will be integrated in training sessions, in the normal training sessions. What else can I say? Chama will be back on June 8th, so that means he has almost 10 days. He's 10 days behind of the others. He has an extra individual program he has to do at home. And when he comes, he will be training individual before he will be integrated in the training sessions. So he's running behind. Shiboub is still an issue. The country of Sudan is still in a very strong lockdown, so it's not a positive story that we will have him back soon. So it will take some extra time. And for the rest, the good part is that everyone is fit. Until now, we don't have any injuries, so that means that the work we do step by step is increasing, but without any injuries. Fatigue, of course, when you go into preparation, training sessions or the quantity of training sessions is higher than in a normal season or in the competition period. So it's normal that guys have fatigue, but no injuries. So that means everyone can train, everyone can do every time the tactical sessions as well. So that's what I want to keep, because if someone gets injured, that means he will miss 1, 2, 3, 4 sessions, and then his level is dropping down again. So we have to keep everyone fit until the start of the league, and so we can pick in the first game the best 11 to start the league again on June 14.